Hii ni kazi ambayo utalipwa milioni 26 kwa mwezi. Ukisikia hivyo utasema ni pesa nyingi zaidi. Haya, tuende kwenye kazi yenyewe. Kazi yenyewe ni kuchimba mafuta, yani hapa naongelea visima vya petroli, yani kutoa mafuta ardhini kuyaleta nchi kavu. Bwana, ni moja kati ya kazi hatari zaidi, na vile vile makosa kidogo tu unaweza ukajikuta umepoteza maisha yako kabisa, kwa sababu hii ni kazi hatari zaidi kuanzia kiafya, kimwili na kiakili vile vile. Na ni kazi ambayo inahitajika nguvu nyingi, na vile vile unaweza ukapata madhara kiafya kama hutokuwa makini. Unaweza ukapoteza vitu vyako vya muhimu kama macho na vile vile hata usikivu wako. Hawa mainjinia wanaofanya hapa kazi sio kwamba wanapenda, ila wengi wanasema kwamba wanafanya kazi hii ili mradi kuweza kusaidia familia zao na hata miaka ya mbeleni katika uzee wao waishi vizuri sana. Hii ni kazi inatumika nguvu sana, na huku ukienda unakaa zaidi ya mwezi hata miezi miwili bila kuona familia yako na bila kuona watu wako wa karibu. Sio kazi ambayo utaenda na kurudi. Hii ni kazi ambayo itachukua muda mrefu sana kuwepo huku. Visima vya mafuta, kutoa petroli kutoka ardhini kuileta juu nchi kavu. Hii kazi ni kazi hatari zaidi. Ila ukishakuwa mwanaume utafanyeje tena? Kwa kuwa mwanaume ni kupambana na vilevile ni kufanya kazi ambayo utafanya familia yako iishi vizuri. Nguvu nyingi utatumia, afya yako itaharibika, ila utaingiza kiasi fulani cha pesa ambacho kitafanya uishi vizuri.